Kwa imani. Asante sana kwa kutii, asante kwa kuja ili tuweze kushirikiana. Tuombe kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya mtihani mnaoenda kufanya au wanaoenda kufanya popote walipo. Nataka kualika wa kanisa, tafadhali hapa tushirikiane kwa maombi haya. Basi washa moja popote ulipo, ukiwa wako, ukiwa uko hapa na wewe ndio unahitaji haya maombi ajili ya mtihani au mambo mengine, na kwa ajili ya vijana nyote mlio hapa, chukua dakika hiyo moja umwambie Mungu kile unataka, mwambie. Aba Baba, twaja mbele yako kwa unyenyekevu asubuhi hii ya leo, sisi watumishi wako wadogo sana. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya kutuweka hai na kutufikisha siku hii ya leo, tena ukatuleta katika kikao hiki kinaitanwa nawe. Sasa tuko mbele yako tukiwa na imani na ujasiri mwingi, tukijua ya kwamba tumekuja mbele ya Baba wetu na sisi ni watoto wako. Hivyo basi tuna imani ya kwamba tukiwa karibu na wewe hakuna chochote kile ambacho kinaweza kututisha, maana tuko chini ya mkono ulio na nguvu wa Baba wetu. Hivyo Baba, tukiwa mbele yako hapa sasa vile tulivyo, tuko na vijana mbele yako, watumishi wako wakiwa hapa katika pulpit, na hawa vijana wako hapa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Unawajua na umesikia vile kila mmoja amekuambia hitaji lake lile ambalo wako nalo. Bwana, sasa tunazidi kukuomba kwa ajili yao. Yawezekana kuna mwingine hakuona jambo la kukuambia, au mwingine hakuwa hapa na hakuwa na mwakilishi wake mahali hapa. Hivyo Bwana, tunawaleta wote kwa jumla vijana hawa mbele yako, tukijua ya kwamba wewe unafurahiwa sana na vijana, na ndio sababu hata wakati wa zamani tuliona vijana wengi wakikutumikia hekaluni, kama vile Samueli, kama vile Daudi, hata Yeremia na wengineo, uliwaita wakutumikie. Na sasa Bwana, hilo likatuonyesha ya kwamba unahitaji vijana. Hata ulivyokuwa ukituma watu wako kupigana na maadui, ulituma wale ambao ni vijana ambao wako na nguvu. Na sasa tuko na vijana hawa mbele yako, e Mungu Baba, uangalie kwa huruma zako, e Baba, uwajalie neema yako. Unajua hitaji la kila mmoja aliyeko hapa. Wengine ni vijana wako shuleni. E Bwana, angalia mahitaji yao na uwatimizie sawa sawa na vile wamekuomba. Bwana, wengine wako hapa, wako kazini. Bwana, panua kazi zao. Wengine wanatafuta kazi. Fungua milango na dirisha za mbinguni Bwana, ukawape kazi za kufanya. Wengine Bwana wako hivi tu wanakaa, wameoa, wako nyumbani, wako na jamii. E Mungu, uwajalie neema yako. Bado ni vijana ambao wanaweza kutumika na wako na nguvu nyingi. Wape nguvu nyingi Bwana, waweze kukutumikia na kufanya kazi zao. Mahitaji yote yao tuwaleta mbele yako Mungu, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu husikia, na tukinyenyekea mbele yako, bila shaka unasimamisha mambo yote mbinguni ili usikie maombi yetu. Sisi watumishi wako na wazee tuko hapa. Inueni mikono yenu wazee mbele ya vijana. Tunainua mikono yetu kwako, e Bwana, Juu ya hawa vijana na wale ambao hawako hapa. Tunajua ya kwamba kuna wengi wanangojea kuanza mitihani yao kuanzia kesho na kuendelea. Bwana, tunakuomba uwape kukumbuka yale yote ambao wamesoma, waondolee uoga. Ni kwa sababu ulisema watu wakikuamini hawatakuwa mikia tena, lakini watakuwa vichwa. Hawa ni vichwa katika jina la Yesu Kristo. Watafanya mitihani yao sawa sawa. Hakuna yule atakayegojeka ili asifanye mtihani, na tena hakuna yule ambaye atasahau yale ambao wamefundishwa. Ni kwa sababu hakuna mambo mapya atakuja katika mitihani ile, ni mambo yale tu wamesoma. Hivyo Bwana, tuombe ya kwamba fungua akili zao, fungua mawazo yao, ili waweze kukumbuka, wawe kama watu wanasoma kwa kitabu na kuandika majibu. Ni kwa sababu wewe uko na nguvu. Kuna wengine watakuwa watu wa ajabu, wengine watapata maksi za ajabu zitafanya watu wengi kushangaa. Ni kwa sababu ni Mungu amewawezesha. Katika jina la Yesu Kristo, tunajua ya kwamba hawa vijana wakiwa vile walivyo wanawindwa sana na ibilisi shetani. Na kwa hivyo sasa tukiwa mbele yako kwa unyenyekevu, kwa nguvu zile umetupa, sasa twakemea na kuharibu mipango yote ya ibilisi ile ambaye amewapangia ya kwamba haitafaulu. Ni kwa sababu neno lako linasema ya kwamba wale ambao wanakuamini, hata shetani akitengeneza viboko na fimbo na vitu vingine vyote, silaha za aina zote, hazitafaulu katika kazi yake. Ni kwa sababu ya nguvu zako ewe Mungu. Asante kwa sababu umetusikia. Tuomba haya yote kwa imani, tukijua ya kwamba umesikia na utatimiza, na tayari umeanza kutimiza. Maana tuwaomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu abariki.
Tunaendelea vizuri wakati huu ni wa Elder Isaya.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru uongozi kwa kunipa nafasi hii. Ni wimbo tu nataka kuimba na niwaambie ya kwamba mimi ni mzima katika Yesu. Bwana Yesu bado angali ameniokoa, ni mwokovu. Ninazidi kunyenyekea chini ya mkono wake na kutafuta uso wake na kumpa mikono yangu anishike aniongoze, na nina imani ya kwamba ni zaidi ya mshindi. Ni kwa sababu huyu ambaye alishinda hata kifo ni rafiki wangu wa dhati. Wimbo huu ni wa Kikuyu ukuga rĩu ihinda nĩ rĩkinyu, rwĩmbo rũu Shaitani nĩarenda kũrũhitha no nĩndaruona tondũ ndangĩhota, ĩtagwo thũ ya Shaitani. Rĩu ihinda nĩrĩkinyu rĩa ũthamaki wa arĩa atheru mambĩrĩrie gũthamaka na Jesũ Mwathani wao. Thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ mĩndĩ na mĩndĩ thayũ-inĩ tũgatũũra na Mwathani.
Kwĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria ngoro cika rĩothe-ruinĩ Jesũ witũ akirie gũka. Arĩa othe mamwetereire magatũũro thamaki-inĩ ũtarĩ kĩeha na maithori. Hungurai cikaro-inĩ cia arĩa atheru mũkiugaga wendo theru nĩguo ũũgĩ ũikarage ta gĩthima kĩrĩa gĩtarĩ na hĩndĩ kĩhũaga nĩguo andũ othe manyuage rũgendo-inĩ. Mwĩharĩrie imũtarĩ na ngiriri rũgendo-inĩ mũtugo ndũrĩ na igayo ũthamaki-inĩ wa Ithe witũ. Mũndũ nĩoywo ndũrĩ ũthiũ-inĩ nakuo thĩinĩ wa Ithe witũ kũrĩ ũnyiirũ ũtarĩ wonwo. Jesũ witũ nĩoigire atĩ maũndũ matarĩ monwo nĩmagekwo gũkũ thĩ no matukũ-inĩ ma ithirĩro. Atheru menyererai ngoro cianyu nĩguo ũũgĩ ũikarage ta gĩthima. Kũrĩ ciira wa kĩhooto mũthenya ũcio wa Mwathani, Roho akoiga nĩ niĩ ndamwĩraga kaingĩ rũgendo-inĩ. Inyuĩ aremi na akararia ndamwĩraga mũrĩ o wa thĩ ũrĩ na ũũru na wa kĩeha. Arĩa mwarĩ cera rĩao na njĩra nyingĩ cia gĩkeno, ndeto ciao kwĩraga ciateithagia ngoro yaku. Rĩu inyuothe mwerekeire iria-inĩ rĩa mwaki ũrĩa ũtagathira nginya tene. Ngai amũrathime.
Wapigiwe makofi mazuri. Wakati huu ni wa Mary Nguru. Mary Nguru ni wewe, ni wakati wako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mama Wambo na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa tegemeo langu na hata msaada wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Wimbo ambao naenda kuimba siku ya leo ni ombi ambalo ninaomba Mungu anisaidie kwa hii wiki. Mungu anisaidie.
Ndingĩtoria Ngai itarĩ nawe. Nĩmenyete ndĩna indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ.
Mwana ndũĩrĩra guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndĩ makĩria ma atoria. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe.
Nĩma ndingĩhota Mwathani itarĩ nawe, ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova. Nĩndĩragũbatara mũno makĩria oro mũthenya Jehova.
Igũrũ rĩakwa nĩũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire, nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Igũrũ rĩakwa nĩũnjĩciragia meciria mega, irathimo ciaku nĩndĩciĩgwatĩire, nĩkĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe.
Nĩmenyete kũna atĩ ndingĩtoria itarĩ nawe Jehova, ndingĩtoria.
Nĩkĩnjĩraga ngũmenyerere maũndũ manene itarĩ monwo kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũmenyerere nyonagia maũndũ manene itarĩ monwo kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Nyitagĩrĩra, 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 nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Na mbarikiwe.
Asante sana Mary, wakati huu ni wa church choir.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega ĩ, ũkai muone Jesũ nĩ mwega ĩ, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone.
Matangazo yetu na Elder Esther.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Nami si jambo katika Kristo. Ninamshukuru ni kwa sababu ya wema wake. Amekuwa Bwana mwema mwaminifu ndani ya maisha yangu. Nimemuona katika kila hali na ninamshukuru pia ni kwa sababu ya kunipa nafasi nyingine ya uhai siku ya leo. Karibuni kwa matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Ibada ya leo tunaongozwa na district ya Ushindi na tunawashukuru ni kwa sababu ya kazi ambayo wameifanya. Jumapili hatutakuwa hapa kanisani. Sisi sote tutashiriki katika kanisa letu la Langas, na pia tunaombwa vikundi zote kuvalia uniform zao. Kwa hivyo kanisa litafungwa, na tunaomba watoto wetu wa brigade, wazazi tunaomba tukaachilia watoto wetu mapema. By saa 2 watakuwa wakitoka hapa, watasafiri kwa pamoja kwa sababu ya parade ambayo watakuwa nayo upande ule wa Langas. Kwa hivyo wazazi tuweze kuwatayarisha watoto wetu mapema. Nayo ibada ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu itaongozwa na kikundi cha PCMF ambayo itakuwa ni wiki yao. Kwa hivyo wanaombwa kuzidi kujitayarisha ni kwa sababu ya kazi hiyo, na pia wanaume wote wanaombwa kubaki baada ya ibada. Ushirika wa kina dada utakuwa kwa Elder Mary Kimaru siku ya Jumanne na wote tunakaribishwa. Na pia kwa niaba ya Chair Lady wa Women's Guild, chukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walioweza kwenda katika ushirika wa mwisho wa mwezi ama Githomo ambayo ilikuwa upande wa Kapsabet, wote walioweza kuwakilisha kanisa letu la Yamumbi, mpokee shukrani hizo. Na wengine wetu pia tulikuwa upande wa Ayubu Kenywa, tulikuwa na semina ya leaders. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu kazi hiyo yote iliweza kufanyika vizuri. District ya Bethania watakutana kwa Mary Dirango baada ya ibada. Nao walimu wa Church School Jumapili ya tarehe hiyo 12 watakuwa ni Lucy Mburu, Rahab Kariba na Rosemary Megwe. Ushirika wa district ya Jopa umeweza kuahirishwa siku ya leo, hatutaweza kukutana. Tulikuwa tukutane kwa Naomi Kuria, kwa hivyo tutakutana siku ya Jumapili hiyo ya tarehe 12. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kujitayarisha. Katika kanisa letu la Langas tumekuwa tukiwatangazia ya kwamba watakuwa na fundraising ambayo itafanyika siku ya leo. Wako na mchango ni kwa ajili ya utenda kazi wa Mungu ama ujenzi ambao wangependa kuanza, na wanatukaribisha sisi sote baada ya ibada kuanzia saa 8. Kwa hivyo ambao hatutaweza kufika pale baada ya kutoa sadaka zetu, tutakuwa nafasi ile ya kujitolea ili ambao wataweza kwenda waweze kuwakilisha kanisa letu la Yamumbi. Berea District watakutana kwa Jane Mumbi baada ya ibada. Ni kwa sababu ya mambo ambayo hayangeweza kuepukika, tunaomba tu kuahirisha wiki yetu ama Sunday ambayo tumekuwa tukiwatangazia ya mavuno. Sasa haitakuwa tarehe 19 mwezi wa 11 jinsi ambavyo tumekuwa tukiwatangazia, lakini itakuwa tarehe 21 mwezi wa Januari. Sababu kuna mambo mengi hapa katikati, tukaona tusongeshe kidogo. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha katika district zetu, mavuno yetu tutaweza kuyaleta tarehe hiyo 21 mwezi wa Januari. Nao matoleo yetu ya Jumapili ni kama yafuatavyo: District ya Canaan 3350, Berea 2870, Ushindi 6650, Jopa 4000, nao Bethania 5840. Presbyterian Church of East Africa, Ayubu Kinyua Church, the chairperson ama wanawalika, invitation to our worship experience. Receive greetings in Jesus' name. The youth of Ayubu Kinyua Church have organized a worship experience on 11th and 12th November 2023, which will be on Saturday and Sunday in the afternoon from 2 p.m. We are writing to invite your youths to the event for the 2 days. Kindly come and be blessed with us on this wonderful event. Your attendance will be highly appreciated. Hii ni kutoka kwa Wa kanisa letu la Ayubu Kenywa wako na worship experience ambayo itakuwa ni ya wanayouth wote, na wanayouth wote tunakaribishwa. Itakuwa ni tarehe 11 na tarehe 12 kuanzia saa 8. Kwa hivyo wanayouth wetu mkaweza kushiriki katika jambo hilo na mtabarikiwa kwa pamoja. Matangazo yetu ni kama hayo, na kama kuna mengine tutazidi kujulishwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Chukue jukumu hili. Okay, nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha chairman wetu ili aweze kuwakaribisha wageni. Asante.
Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Kwa majina naitwa Rohio, nampenda Yesu, ameniokoa. Namshukuru kwa kunipatia nafasi nyingine ya kuwa hapa tushiriki pamoja nanyi. Hebu salimia mwenzako hapo, mwambie welcome in the house of the Lord. Karibu katika nyumba ya Bwana. Tunashukuru Mungu kwa kuwa katika nyumba ya Bwana. Nataka kuwaletea salamu. Sunday niliweza kushiriki kule Maji Mazuri PCEA Church na nikapewa salamu niwaletee. Mmezipokea? Hao ni watu walinifurahisha sana. Watu wanaomba sana. Saa 2 ya asubuhi walikuwa kwa church wakiomba, wakiomba, wakiomba mpaka saa 4. Saa 4:30 wakaanza ibada. Wamefanya kazi nzuri, wamejenga kanisa kubwa sana na maridadi sana. Na ni watu wachache tu, ni watu kama this side peke yao. Lakini wako na bidii ya maombi, wako na bidii ya kujitolea, hata nikaguzwa na matendo yao. Ni watu wazuri, wanampenda Mungu na wanapenda wageni. Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wale ambao wamekuja kuwa kusoma nasi leo. Kama wewe ni mgeni, ukisimama tunaweza pokea salamu zako. Kama kuna mgeni na oh, you are there. Good. Apewe mic. Amen.
Kwa majina Yaki wa Njuguna na Priscilla, and Priscilla iko pale mbele. Nashukuru Mungu kwa Yamumbi. Mimi sio mgeni, maybe ni Sundays mingi nimemiss, but nashukuru kuwapata mkiwa wazima na tuende hivyo kuhubiri injili ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Thank you so much. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Esther Mihaki wa Mutuo, nashiriki PCEA Langas. Tumekuja kusindikisha mama yetu Elda Kagure kwa injili ya Bwana. Mbarikiwe.
Amen. Mmepokea salamu zao? Na warudi tena. Asante sana. Tuko na Elder Priscilla Kagure. Oh, sorry.
Marĩtwa ũrĩa mũnjũĩ nĩ Hana na Jesũ nĩ mwathani wa ngoro yakwa. Nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiga ihinda rĩrĩ. Nĩ ndĩrarĩ na ihinda iritũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ mwana ũrĩa wakwa ũrathire. Nĩ ndĩrarĩragĩra mwana ũcio wakwa ũratigirwo nĩ ũndũ ararĩ mũndũ mũnyinyi, nĩ mũndũ mũnyinyi. Nĩ ndĩrakĩmũrĩragĩra mũno makĩria. Niĩ ndiakorire baba, nderetwo nĩ maitũ, na nĩ ndĩronire mwana ũcio wakwa nĩ atigwo wiki. Nĩ ndĩraiguire thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ twaroragwo nĩ mami na nĩ tũikaranĩtie na andũ ona andũ aitũ, na mami witũ nĩ atecekaga mũno. Rĩu nĩ ndĩrakĩũragia atĩrĩrĩ, Ngai wakĩhota kũmũtiga arĩ o mũnyinyi, ciana ciake iteceke ũrĩa niĩ ndanateceka? Nĩ nderaga Mwathani andeithie, ahe hinya hote kũmũhoera, ona inyuĩ mũhoere mũno makĩria, na mũhoere mwana ũcio mũno makĩria.
Nĩ ũndũ nĩ mwana wakwa, nĩwe wa gatano thĩinĩ wa gwitũ mũciĩ wa gwakwa. Ndahetwo airĩtu na mbere, na mwana ũrĩa waciarĩire wake wa kwanja nĩwe ndatuĩte mami na agĩtwo. Mahinda marĩa ndacokire kũhe airĩtu angĩ atatũ na mbere, ngĩcoka kũheo ũyũ. Ngĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ ndendete maitũ mũno nĩ ũndũ wa kũndera. Ngĩkĩmwĩta rĩtwa rĩake. Maitũ etagwo Wamũhu, ũyũ ngĩkĩmwĩta Njoki. Mahinda marĩa ndĩmũrerete, ndĩraigua ndĩmwendete mũno mũno mũno, ona rĩu, ona ihinda rĩrĩa agĩire na mũthuri wake, nake mũthuri wake ngĩmwenda mũno na tũgĩikara twendanĩte. Rekei hoerai mwana ũcio mũno, nĩ ũndũ nĩaragĩtigirwo na mwana wĩ cukuru. Nĩ ũndũ ona rĩrĩa niĩ ndatigirwo nĩ mũthee, ndiarĩ na mwana mũnini. Ndakĩonire ona niĩ mathĩna, mũndũ arĩ gũtigwo nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Mũririkanage mũno mwana ũcio, kũmũhoera, ona niĩ ndĩmũheage hinya na mahoya nĩgetha hote kũmũhoera. Mwathani arogocwo. Nĩ tuma na Kamau ũrĩa ngania, na njĩra ndoka ndĩmũgeithie. No aroka na rĩu e mũciĩ, nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwagitheka.
Thank you. Thank you maitũ. Nĩtũkwendete na no tũrakũhoera na nĩtũragoca Ngai nĩ gũkũhe hinya na gũkũhe ũmĩrĩria hamwe na nyũmba yaku. Tunashukuru sana. Twĩna Elder Priscilla Kagure na nĩwe ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, na tunashukuru sana Elder, karibu sana, na nimeona family imekuja kukuleta. Thank you so much na feel welcomed. Twĩna ũhoro ũcio wa Langas, tũkuiga kĩondo haha ũrĩa twĩrwo nĩ secretary witũ, tũrũgame nao ihinda rĩrĩ nao mena function ĩyo, tondũ nĩ merĩga kũrũgama na ithuĩ na nĩ marũgamaga na ithuĩ na matigũtigananagĩria. Elder Isaya nĩ agasafiri. Elder Isaya atasafiri weekend ijayo kwa harusi ya mmoja wa familia kule Nyeri. Kwa hivyo Sunday hatakuwa nasi, na vile vile Mama Muriithi hajisikii vizuri, tumweke kwa maombi na ili Mungu aendelee kumpatia nguvu na asimame vizuri tena. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anawapenda sana na nĩ atwendete, na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ arĩa mathiĩte magacoka tha cia rũgendo agaciheana, tugacokeria Ngai ngatho mũno, na tuthiĩ na mbere kũnyitana wega, tuthiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho. Sunday God willing tũgathoma Langas ũguo twerwo, na o ikundi akorwo nĩ men fellowship magakorwo mena uniform yao ya men fellowship. Brigade watakuwa na uniform yao, wamama muwe na uniform, na ili shughuli hiyo iwe ya kufana. Watoto wetu wamesafiri kule Langas wa brigade kwa sababu ya mazoezi ya parade. Kwa hivyo kuna walimu ambao wametoka na wameandamana pamoja, watakuwa kule Langas in the afternoon kwa sababu ya hiyo mazoezi. Mungu aendelee kutubariki, kutuonekania. Asanteni sana.
Sasa ni wakati wa kusikia masomo yetu yakiambatana pamoja. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Isaia 5:1-6, litasomwa na Evelyn Nduku. Nalo la pili ni katika Hagai 1:1-8, litasomwa na Lucy Mburu.
Somo letu la kwanza linatoka Isaia 5 kuanzia 1 mpaka 6. Kwa majina yangu ni Evelyn Nduku, na kwa utulivu na karatasi tutasoma. Na niwaambie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za mashamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu alima kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki akizunguka pembe zote, akatoa wawe yake, akapanda ndani ya mizabibu iliyo mzuri, Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini la kuwa utazaa mizabibu, nao wakazaa mizabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, enyi watu wa Yuda, amueni wanahisi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni nani kazi yangu aliyoiweza kutendeka ndani ya mashamba langu la mizabibu msiyoitenda? Basi nilipotumaini kwa kuwa litazaa mizabibu, mbona linazaa mizabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda na shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakayoyangwa. 6 na kumaliza. Nami nitalibariki, wala halitabomolewa wala kulimwa, bali litamea bingili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasije mvua juu yake. Somo linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili litapatikana katika kitabu cha Hagai. Kidogo tu tafadhali, Hagai 1. Sawa, asante. Somo letu la pili tutalipata katika kitabu cha Hagai 1 kuanzia 1 hadi 8. Atakayewasomea ni Lucy Muli. Tuandamane. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mnapanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Asanteni.
Tutasimama tukaribishe aliye na neno na tenzi 80, 80. Wamrejea Yesu wa kuzaliwa.
Mbele yako asubuhi ya leo tukitaka kushukuru kwa vile umekuwa nasi tangu utuumbe na hata mpaka wakati Mungu wetu umekuwa upande wetu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kutuwezesha kuona siku mpya ambayo tujawahi kuiona tena Mungu wetu. Baba, shukurani ni kwako. Wakati huu Mungu wetu tumefika pahali pengine Mungu wetu ambayo unataka Mungu wetu tusikie neno lako, ambayo Mungu wetu ni chakula ya kiroho. Tunakuomba Mungu wetu, mimi nitabaki hapa nikisimama Mungu wetu, na kuomba ambayo Mungu wetu tutasoma katika kitabu yako Mungu wetu iwe ya kutubarikisha sisi wote, na tukifanya hivyo Mungu wetu, shukurani ni kwako. Na tukiendelea Mungu wetu, shaitani mwovu ambaye atakuja katikati tumkataa katika jina la Yesu. Hii nyumba Mungu yetu ni ya kutoka na baraka Mungu yetu, sio ya kutoka na laana Mungu yetu. Yoyote ambaye aliingia na mlango hii Mungu yetu, tunakuomba Mungu yetu akitoka awe amebarikiwa na amebarikiwa na wewe. Na ni katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina ni Priscilla Njuguna na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nina furaha siku ya leo kuingia katika nyumba hii ya Mungu na kunena pamoja na nyinyi, na ninaomba baraka ya Mungu ambayo mtabarikiwa naye na hata mimi nibarikiwe naye. Neno ambayo tumepewa siku ya leo ni neno ambayo inatuhusu sisi wote, mimi na wewe na hata mwingine Mungu, na hata mwingine Mungu wetu anataka kuongea na sisi, na ninakuomba ukitoka nyumba hii ya siku ya leo utoke na kitu ambayo unabarikiwa naye. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine tunakuja nyumba ya Mungu na tunatoka bila kitu, na si mzuri. Uliwacha kazi yako, nikawacha kazi yangu na nikakuja katika nyumba hii ndiposa Mungu atubariki. Kwa hivyo ukitoka nyumba hii nakuomba usikilize neno, ujisikie kama uko hapo na mimi nijisikie kama niko hapo, na Mungu vile anataka kunena nasi tufanye vile anataka, na Mungu ambariki. Neno ambayo tumesomewa siku ya leo ni neno ambayo nimefikiria wakati nisikia nitakuja kunena katika kikao hiki katika nyumba hii, nikauliza Mungu, unataka niende niseme nini? Saa ingine mtu anahangaika na kujiuliza ni gani Mungu wetu unataka niende ninene naye. Na saa ile unahangaika hivi kwa sababu hii kitabu ya Mungu inakaa kama msituni, iko na maneno mingi sana. Ni lazima akupee neno ambayo atakuelekesha siku ambayo unaenda kunena iwe ya kubariki wenye unaenda kuambia. Mimi nilielekezwa mambo ya Isaia 5 na nikasema Mungu yetu, nikitoka huko ninaomba kila mmoja wetu awe amesikia hii neno na imekuwa kumbarikisha, kwa sababu tunajua mambo mengi saa ingine tunatoka kwa wema wa Mungu, na Mungu naye anatuongelesha ndiye aturudishe kwa wema yake. Bwana asifiwe. Neno ya leo ilikuwa ya mambo ya mtu mmoja ambayo alikuwa na shamba yake, na rafiki yake akasema anataka kuimba wimbo kwa shamba ya rafiki yake, na akasema rafiki yangu alikuwa na shamba ambayo ilikuwa juu ya mlima, na shamba hiyo ilikuwa ni shamba mzuri, ni shamba ambayo ilikuwa na manywa mzuri, na akajua wakati atalima atatoa mazao katika shamba yake ambayo alilima. Na wakati alifikiria hivyo, alilima, akaingia kwa shamba na akalima, akatoa chafu yote, akatoa mawe, na akaona amehakikisha hiyo shamba ameiweka vile shamba inatakiwa. Na ni kama vile sisi wenyewe wakati wa kulima, saa hii tunaifikiria mambo ya kulima katika wakati ya Januari, Februari huko tunafikiria mambo ya kulima. Si kila mtu anafikiria hiyo, na kila mtu si anatayarisha akili zake na vile anajipanga, naye Mungu ako pamoja na wewe akiona vile unafanya. Na hiyo kazi yote ambayo unafanya utaona mazao ambayo itatokea. Na huyu naye akawa shamba yake hiyo mzuri ametayarisha mzuri, na akaona ambayo atapanda itamtokea mazao. Bwana asifiwe. Vile Mungu wetu anatuangalianga, anaona wewe na mimi, alituumba tukikuwa viumbe ya maana, na akatuweka mpaka pahali umefika tukiwa watu ambao ni watu wa maana. Lakini tunataka tusikie wewe ni kama hii shamba, ama wewe uko upande ya Mungu. Na wakati alikuwa anataka, amefanya hiyo yote, akafikiria na akatengeneza, alitafuta mbegu ambayo inafaa, ambayo ni mbegu ambayo aliona ni mzuri kupanda, na akaona itamzalia mazao. Akatafuta ile mzuri na akapanda. Wakati alikuwa anapanda, alikuwa anatarajia imtolee vitu ambayo yeye mwenyewe atafurahi, na hata mazao ambayo itakuwa mazao ambayo pengine ataweka kwa muda na awe akitumia, na ikuwe mazao mingi kushinda vile amepanda. Lakini tunaambiwa hivi, baada ya hiyo kazi yote ya kushimba, akatafuta, akaiwenda, akatafuta miti, akaweka fence, akaidugia kila upande na akaweka mzuri. Alafu akarudi akajua hii mazao iko pahali nitaweka, ikishakuwa iko pahali nitaweka. Akaanza kushimba pahali ataweka mazao yake na akajitayarisha, ndiye wakati mazao itatoka apate pahali ya kuiweka. Wakati alipanda mbegu ambayo nimemwambia ilikuwa mzuri, ambayo alikuwa anatarajia mazao, lakini iko kitu moja ambayo iliendelea. Aligojea mazao ya shamba yake, na kugojea akikuwa na hamu, akijua hii shamba yangu itanitolea vitu ya maana. Na wakati alipanda akagojea ikue, lakini wakati ilikuwa, tunaambiwa ilitoa mafuno ambayo ilikuwa ni grapes, ama ilikuwa grapes, alipanda grapes. Lakini wakati ilitoka ambayo sio kitu ya maana, ilikuwa ambayo ni kali. Ilikuwa ni kali, na akashindwa. Nilipanda mbegu ambayo ilikuwa mzuri na ambayo nilikuwa natarajia itanitolea mazao mzuri, lakini nilimtolea mbegu ambayo sio ile alipanda, sio ile alikuwa anatarajia. Mungu wetu anatuangaliaga na anaangalia wewe na mimi. Akikuona, akiangalia vile alikuumba, akikuangalia naone vile amekuwa pamoja nawe tangu akuumbe na mpaka wakati huu, anaona kitu kingine, sio ile mtu ambayo alitarajia. Alitutoa mbali, wewe na mimi tukakuwa Kristiano, tukatoka kwa mambo ingine ya dunia na tukakuja mpaka nyumba yake. Hapo hapo tukakuwa Wakristo na hata tukaokoka. Na kuokoka kwetu saa hii, hebu jiulize wewe mwenyewe, uliokoka bado unadumisha hiyo uokovu yako? Wewe umezalia Mungu nini? Umezalia Mungu mambo uchungu ya uchungu. Wewe ni Mkristo, umekuja katika nyumba hii, uliwasha mambo yako na ukakuja katika nyumba hii. Tofauti yako na wale uliwasha ni gani? Hebu jiulize, wewe ni mbegu gani kwa Mungu? Na wakati huyu mtu aliona vile mbegu ilikuwa na vile imemtolea, alikasirika. Alikasirika kwa sababu ile kazi yote alikuwa amefanya, alifanya kazi ya maana na akijua hapa mimi nitapata mavuno. Lakini amepata mavuno ambayo ni uchungu, ni chungu. Na akafikiria, akauliza, katikati yangu na shamba yangu ni nini sikufanya ambayo ilikuwa inatakiwa ifanywe? Bwana asifiwe. Mungu wetu anajiulizaga, huyu ni binadamu yangu, nilimuumba akikuwa mtu mzuri, akikuwa mtu ambaye anafaa, lakini saa hii amegeuka, amenigeuka. Akikuwa nje anakuwa mwingine ambayo inaonekana kwake si ile nilimpea katika roho yake. Wewe mwokofu, ukitoka hapa nje Wewe wokovu wako uko naye ama inaishianga tu hapa? Ama inakujaga tu saa ile mko na mwokovu mwenzako Mkristo? Iko wengine uliwacha nje. Ukitoka huko nje, tofauti yako na wale wako nje ni gani? Ama ukitoka nje mko pamoja. Mpaka hata wale wenye wako nje wanajiuliza, watu wanaenda kanisa kufanya nini? Watu wanasemaga ni wokovu. Wokovu aina gani? Ujiulize, wewe unazalia Mungu yetu mazao gani? Na huyu mtu alifika pahali akakasirika na akaona hii shamba ilinitolea vitu ambayo sikukuwa natarajia, na kwa sababu imenitolea mbegu ambayo ni mazao ambayo ni kali, hivi ndiye nitafanya, nitaenda kwa hiyo shamba. Na hasira zake zote akaenda kwa hiyo shamba, akasema atatoa fence yote, atatoa kila kitu ambayo ameweka ya kuchunga hiyo shamba. Na akatoa fence yote, akasema ninawashiria hii shamba, kila kitu iwe ikiingia, wanyama wawe wakikuja wanakula, mbegu zimea ambayo haifai, wanyama wakuwe wakiingia, na hata imee mimea ambayo haifai. Hebu jiulize wewe mwenyewe, siku ya leo umeletewa ukikuwa shamba kama ya huyu mtu, hebu fikiria Mungu akikuondokea. Kwa sababu saa ingine sisi wote, saa ingine tunakuanga tumeondokewa na tunashindwa kujiuliza kwa nini mambo hii na hii na hii inafanyika. Mungu amekuondokea. Ulifanya vile ulifanya, wewe ndio unajijua. Ukaondokea njia za Mungu, ukaenda upande ya shetani. Ni mwili yako tu pesa pengine umeleta hapa, lakini vitendo yako Mungu amekasirika. Hebu tujiulize, tutaondokewa na Mungu? Mungu akitutoa atuashirie, kila kitu itaingia. Ukiwa wewe ni Mkristo, ukiwa wewe ni wokovu, utafute uso wa Mungu, kwa sababu Mungu akikuondokea kila kitu itakuwa ikiingia kwako, na hakuna mtu atakuwa akikuogopa, kwa sababu wewe mwenyewe umejiwashiria. Ni wakati wako ujiulize, Mungu ameniondokea. Tunaambiwa mambo ya mazao. Saa nyingine hata unaona pahali unaenda kupanda vitu, unapanda na inatoka vitu ambayo hukuwa nafikiria. Wewe jiulize, bado uko na Mungu wako? Mungu amekuondokea. Saa ingine mambo inakuja, itaweza kuwa kukuja kwa katika nyumba yako, na unaona hii sijui nini inaendelea, inakushinda hata kusema. Hebu jiulize, wakati mambo hiyo inakuja, watoto wamekuwa wakali, watoto wanakusumbua, mzee anakusumbua, bibi anakusumbua, ni nini? Hebu jiulize swali, ni nini? Tafakari hiyo, ujue kama Mungu amekuondokea. Juu Mungu akikuondokea, hakuna kitu haitakuwa ikikuja kukujaribu. Na maneno ikikuja, na ukiuliza Mungu kama umeondoka kwa wema yake, Mungu atakujibu. Mungu ako na jibu ya kila kitu. Wakati huo alikuwa anafikiria mambo ya kuondoa vitu yote ambayo ameweka ya kuzuia shamba yake. Alitoa na akasema, hii shamba nitaiwashiria, hata mvua haitakuwa ikikuja, hata mvua naomba isinyeshe huko. Sio mtu alikuwa na hasira, huyo mtu alikuwa na hasira. Na Mungu akikuwa na hasira na wewe, wewe utakuwa pahali pabaya. Hebu omba Mungu, hebu fikiria kama umetolewa fence na Mungu wako. Hebu angalia mambo ambayo inaenda katikati yako, ujiulize, Mungu niwashiria, umeniwashiria ama ni nini?
Lakini Mungu wetu ni mwema na ni wa huruma. Hata ingawa ametoa fensi kwako, hata kama alikasirika na wewe, ukimuomba na umrudie, Mungu atarudi kwa wema yako na utaendelea mzuri. Bwana asifiwe. Mzalie Mungu mazao ambayo inafaa. Asiwe na anaregret kama huyu mwenye alikuwa na shamba yake. Hasira ya Mungu sio kama ya mtu. Hasira ya Mungu itaweza kukuhangaisha. Lakini Mungu wetu ni mwema, kwa sababu ukimrudia atakusikia na atakusaidia. Nitaenda tu haraka haraka, na ninajua baada ya kusikiliza neno, wewe mwenyewe utajiuliza uko upande gani. Tumeambiwa mambo ya Hagai 1 mpaka 8. Na tukaambiwa ilifika pahali Mungu pia alikasirika na watu wa Yuda. Na ikafika pahali akatafuta prophet aende amtume aambie wakubwa na priest wa huko, awaambie hawa vile amekasirika. Na akaona ni mzuri atume Hagai. Akamtuma na akamwambia hivi. The message was for the governors of Judah and for high priest. Ilikuwa message ambayo ilikuwa wakubwa. Na wakaambiwa, na Mungu akatumana akasema, the Lord Almighty, the Lord Almighty to Haggai. Mungu mwenyewe akatumana na akasema hivi, nyinyi mnasema hii sio wakati ya kujenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mara nyingi hata sisi tunasemanga hii sio wakati ya kuambiako tutoe, tutoe, tutoe. Nimeona nyumba mmejenga huko, nyumba ya Mungu. Mungu ambariki. Na hii nyumba mdaishe, na waomba msinugunike. Msinugunike. Kwa sababu vile mlifikiria mambo ya kujenga nyumba ya Mungu, hivyo ndio Mungu anataka. Na hao naye walikuwa nasema hii sio wakati ya kujenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe na mimi tunasema sio wakati, lakini Mungu anasema hii ndio wakati ya kujenga, na hii ndio wakati ambayo nyinyi mnatakiwa muende mtafute miti na mnijengee nyumba yangu, na nitafurahi. Bwana asifiwe. Mara nyingi wakati kunakuja mambo ya kutoa, si watu wengi wanafurahia mambo ya kutoa. Shambani akisimama hapa anasema mambo ya kutoa, kwa sababu hiyo hata nyumba yako haishibi, hata nyumba yako wewe mwenyewe hakuna wakati haikuitishi vitu. Na ndio hivyo Shemani anasimama hapa, kwa sababu hata nyumba ya Mungu hakuna wakati itakosa kitu ambayo inatakikana, na wewe na huyo mwingine ndio mtatoa. Ikifika wakati kama huyo, usinugunike, usiseme hii sio wakati ya kutoa. Toa yenye Mungu anakupea, kwa sababu Mungu anakujua na ananijua. Watu wakitoa shilingi 1000 na wewe uko na 100, usirudi naye. Bwana asifiwe. Yenye uko naye toa, kwa sababu Mungu anakujua. Na huwezi danganya Mungu wako. Huwezi kumdanganya, anajua. Naye wakati ikafika wakaulizwa, kwa sababu mnakataa na wakaulizwa, nyinyi mnakaa kwa nyumba mzuri, manyumba ambayo mmejenga, hata mimi yenye niko naye ni manyumba mzuri, lakini nyumba ya Mungu inakaa, sijui nitasema nini, kegege inakaa haifai vile inakaa. Lakini ukikuja hapa ukiambia mambo ya Mungu, ukiambia mambo ya kazi ya Mungu, unanungunika. Usinungunike tena kuanzia leo, usinungunike tena. Toa ambayo Mungu amekupea. Mkiambiwa hapa tuko na harambee, hata kwetu iko harambee leo, Nimetoa yenye niko naye. Na nikijisikia hata katikati, hata kama hawajaitisha, nitaweza peleka ile kitu Mungu ananibariki. Bwana asifiwe. Msichoke na kazi ya Mungu. Hawa walikuwa wamechoka na wamekaa kwa manyumba mazuri, na Mungu akasema, nyinyi mnakaa nyumba mzuri, lakini yangu haifai vile inakaa. Wakaulizwa, mnaona vile mnakaa? Mnaona vile kunaendelea? Baada ya kunungunika na mambo ya Mungu, Mungu anakuuliza siku ya leo, unaona vile unaendelea? Unatafuta na haipatikani. Unapanda na unavuna kidogo. Ulipata mingi, ukapata kidogo. Huwa unakunywa na ushibi. Huwa unapata pesa na haitoshi. Unavaa nguo, hivyo ndio tumeambiwa katika kitabu ya Mungu. Unavaa nguo na usikii joto. Kwa nini? Kwa sababu tukirudi nyuma pale umeondokewa. Umeondokewa. Hata kitu ambayo unaenda kupanda, mlipanda na jirani, jirani akafuna na akafuna mzuri, lakini wewe ulienda ukafuna kidogo. Hebu jiulize, ni nini sikufanya kwa shamba yangu? Mungu anajiuliza, ni nini sikufanya watu yangu? Jirudie. Ukiambiwa unaona vile kunafanyika, vile kunaendelea. Mara zingine mtu huwa anaangalia maisha yake na familia yake na watoto wake, na vile unakaa unajiuliza, hii watoto ni nini sikuwapea? Ni nini sikufanya na watoto yangu? Huyu bibi yangu amenihangaisha hivi, ni mimi nisijampea? Huyu bwana wangu ni nini sijampea? Lakini jiulize, mimi na Mungu yangu ni nini nimefanya? Ni nini nimefanya Mungu yangu? Ndio hii mateso ya pande hii na pande hii inanikuta. Mungu ataweza kuwa amekuondokea. Na Mungu wakati aliona watu wamemuondokea na wakaenda njia zake, alisema mwende mtafute miti mkuje mnijengee nyumba yangu. Bwana asifiwe. Ndio hii nyumba iko hapa. Saa hii mmeambiwa mwende mtafute miti. Wewe tafuta yako, mimi nitafute yangu, ikiwa kidogo, ikiwa kubwa, na si nyumba itaisha. Siku moja itaisha. Itaisha. Lakini usikae hapo uwe ukinungunika. Ukisema hii sio wakati, sio wakati ya kujenga, sio wakati ya kuitishwa, utaitishwa. Na hakuna wakati utakosa kuitishwa. Wacheni nihakikishie nyinyi hivi. Kwa sababu hata nyumba yako inakuitisha kila siku. Ni kama tu nyumba ya Mungu. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kunungunika. Mungu amesema, hebu mwende mnijengee nyumba yangu na nitafurahi. Mwende mnijengee nyumba yangu na nipate pahali ya kuombeako na watu. Bwana asifiwe. Naona mmefanya kazi nzuri sana. Kwa sababu ile nyumba ambayo mmeseti huko ni ya watoto kwa watoto, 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 watoto ambayo wanaendelea kukua. Wako wajukuu, hata vitukuu, hata nini wataendelea kuombea Mungu hapo. Mimi nitawaombea. Nitawaombea muendelee kujenga na Mungu ako pamoja na nyinyi. Na ametuambia fedha na dhahabu ni ya nani? Ni zake. Hata hiyo pesa uko naye si yako. Akisema saa hii nitakunyang'anya, si atakunyang'anya. Kwa hivyo wakati unafanya kazi ya Mungu usiregret ama uone kama inapotea. Na usitoange ukinungunika. Toa ile ambayo Mungu amekuwezesha. Toa ambayo utarudi kusema watoto walilala njaa. Bwana asifiwe. Si watoto umepewa? Si ni wa Mungu? Ukikuja utumwagie pesa yote hapa ya kujenga, watoto walale njaa ama wakose kusoma, Mungu atafurahi kweli? Hatakubali. Amekupea hiyo watoto mshungie, mambo yote uchunge, na nyumba ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unafanya kazi ya Mungu usinungunike na kuomba, usiondolewe offense na Mungu.
Kwa sababu ni ya uchungu. Wakati Mungu anakuondokea utakaa ukiwa ni kama mtu hana maana, na mashinda itakuwa kwako, lakini we mwenyewe ndiye umetoka kwa wema wa Mungu. Manunguniko muache, muendelee na nyumba ya Mungu, mkiwa mkihubiri neno la Mungu, na sio hapa peke yake, mkitoka nje, hebu Mungu aonekane ndani yako. Hebu ache kufanana na wale wako nje. Hebu vuruta huyo mwenye ako nje akuje kwa nyumba ya Mungu. Wengine wetu ni kutupa, tunatupanga kwa sababu vitendo yetu, hata nauliza ninakuja ninaenda huko kufanya nini? Kwa sababu mama fulani ama baba fulani akitoka hapa, yeye ndiye wa kwanza kutukana wenye wako nje. Hebu mkue mzabibu ambayo ni ya kufaa, ambayo ni mbegu mzuri, ambayo ilipandwa na ikatoa mavuno mzuri. Mungu awabariki. Ni wakati ambayo ningetaka, sijui kama iko watu wenye wangetaka tuombe na hawa. Mambo ni mengi ambayo umekuwa naye, najui kama Mungu alikuondokea, na kama uko naye, kama unataka tuombe, nakuomba ukuje hapa mbele. Usiogope. Maombi ni kitu ya maana. Wakati we mwenyewe unafikiria ati ni maombi tu ya kawaida, Mungu ako na njia ambayo anataka kukufungulia na maombi ambayo tutaomba. Kama uko hapo, uko na shida tofauti tofauti, hebu kuja tuombe pamoja na wewe. Karibuni, karibuni. Saa ingine tunaona kuitwa hapa na kukuja ati tuseme tuombe, mtu anaona kama ni kawaida, ni maombi ya kawaida. Wakati wewe unatoka tu huko na miguu yako na unaamini unakuja hapa kwa sababu ya maombi yenye unaombea, yenye unataka Mungu akutendee, Mungu atasikia. Hebu wewe umeondokewa, hebu wewe uko na watoto ambao wanakusumbua, hebu wewe uko na nyumba yako ambayo unasumbukana, hebu wewe mwenyewe ambao uko na mashida tofauti, utaweza kuwa ni mgonjwa, utaweza kuwa wewe mwenyewe umeomba na umeshindwa. Maombi inaenda through, na Mungu leo anajua wewe ulikuwa umeondokewa, lakini Mungu amekuita siku ya leo ukuje, ambaye ulikuwa umemuondokea umrudie, na Mungu utamzalia mazao ambayo inafaa. Si mimi ambayo utaomba, ambayo utakutafanyia, ambayo utasikia maombi yangu, lakini Mungu ambaye wako mbinguni, ambaye Mungu wetu anakujua kushinda vile nakujua. Mimi sikujui, lakini Mungu anakujua. Hebu wewe uko hapo, hebu fikiria kwa nini unaitwa. Hebu fikiria kwa nini Mungu amekuondokea. Kwa nini wewe unakuanga unanungunika wakati kazi ya Mungu inafanywa? Njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa mothe, ngamũkĩra marĩa maroka, me mega ona kana me moru, ĩtũ maroka nĩgetha njathũrore gĩkeno. Ngai witũ mwega na mwagĩrĩru, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya Ngai, nĩ twenda kũrathimwo nĩwe Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũtũĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, ona ũrĩa mũndũ wothe ũingĩrire gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũmũringaringire Ngai na wamũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ tuoka mbere yaku tũkĩhera mehia maitũ ma mĩthemba yothe Ngai, nĩ tũrĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra tofauti tofauti Ngai, na rĩngĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ona ũgatweherera Mwathani, nĩ tondũ ugĩte atĩ mehia nomo mangĩtũma Ngai witũ wa matu-inĩ ũtweherere na tũkorwo tũtarĩ nawe Mwathani. Nĩ twagĩũka mbere yaku Ngai, niĩ ngĩgũthiĩ kũhoera andũ aya Ngai, ndakũhoya gũtherio nĩwe Ngai, ndahoya kũhoya gũtherio nĩwe Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Kũrĩ kĩgĩko ngũhĩtĩirie Mwathani, Baba njohera Mwathani, nĩgetha ngĩcoka kũnengera andũ aya Ngai ũkorwo ũtheretie Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ njũĩ nĩ wanjohera.
Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩa tũgũkũria Mwathani. Baba nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Wanatũhingĩria Ngai. Na rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ ndarehe andũ aya mbere yaku Ngai. O mũndũ arĩ haha mbere yaku Ngai, arĩ na mathĩna tofauti tofauti Ngai. Na Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũmoĩ kũrũga ũrĩa ndĩmoĩ Mwathani. Nĩ twakũhoya na nĩ twagwĩta Ngai, atĩ ũthiĩ ũcemanĩtie na mathĩna mao Mwathani. Na Ngai witũ wa matu-inĩ makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai, mariuga ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo merutũrũra Mwathani. Mahoya maitũ Ngai witũ wa matu-inĩ ndũikagia dustbin Mwathani. No Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũkinyanagĩria Ngai. Na ihinda rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ ũkahingia ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. Nĩ ndakũnengera andũ aya Ngai witũ wa matu-inĩ. Cemania na mũndũ ihinda rĩake Ngai. Cemania na mathĩna mao Ngai. Nĩ kũrĩ na mathĩna ma mĩciĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na mathĩna ma ciana Ngai. Nĩ kũrĩ na thĩna Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ cemania na mathĩna mao Ngai. Na nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ makwambararie na magũtĩe Ngai. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Rora Ngai witũ wa matu-inĩ menyihĩtie mbere yaku Ngai. Mauma kũrĩa mauma Ngai witũ wa matu-inĩ moka mbere yaku Mwathani. Warĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ cemania na mathĩna mao Ngai. Ũrĩa ũngĩkorwo Ngai witũ wa matu-inĩ arĩ na thĩna wa ciana Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ mũrũnge Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ Ngai witũ wa matu-inĩ matanahota kuoya magũrũ mao Ngai, na moka haha mbere Ngai witũ wa matu-inĩ. Rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ ndona ũrĩa twamanengera na moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ nao Mwathani. Ona mathĩna mao cemania namo Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩgetha ũtuĩke wa kũmateithia Ngai. Monekanĩre na njĩra nyingĩ Ngai. Nĩ kũrĩ marĩ haha Ngai witũ wa matu-inĩ, angĩ nĩ mathĩna ma mwĩrĩ Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ mahonie Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ haha Ngai matirĩ na mawĩra Ngai witũ wa matu-inĩ. Rora Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ angĩ nĩ aciari Ngai. Na Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ maroretwo igũrũ nĩ ciana Ngai. Mahe mawĩra Ngai witũ wa matu-inĩ. Mahe ũteithio wa ciana icio Ngai. Nĩ tondũ kũmanengera ũmanengerete Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩgetha makũrorere Mwathani. Nĩ tũrĩ na yuthi itũ Mwathani Ngai, arĩa marambĩrĩria mĩciĩ yao Ngai witũ wa matu-inĩ. Caitani mũru kũu nĩkuo aingĩrĩte Mwathani. Nĩ tũrarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke ũkorwo ũrĩ nao Ngai witũ wa matu-inĩ. Marathime no meke maũndũ mega Ngai. Rora Ngai witũ wa matu-inĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩ tũrĩ na ciana iria ireka igeranio Ngai. Caitani mũru wake wa kĩnohu Ngai. Rĩu nĩ ndarethagathaga Ngai. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciothe igwĩka igeranio Mwathani, cikorwo irĩ moko-inĩ maku Ngai. Na mĩtego yothe ya ngoma nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ nĩũreka maũndũ mega Mwathani. Andũ aya Ngai witũ wa matu-inĩ ndamanengera moko-inĩ maku Ngai. Niĩ Ngai no gũkwarĩria ndĩrakwarĩria Ngai. Gũcemania na mathĩna mao Ngai nĩwe ũmoĩ Ngai. Reke Ngai witũ wa matu-inĩ makaririkana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩwamonekanĩire na njĩra nene Ngai, na mathĩna mao magĩtuĩka ma kwehera Ngai. Nĩ twenda gwĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai. Tũĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ wamaigua Mwathani, nĩ wamathikĩrĩria Ngai, ona nĩ wamahingĩria Ngai. In advance nĩ twacokia ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ weka ũguo Ngai. Marathime no matĩe Ngai, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twetĩkia.
Bwana asifiwe. Nĩ mwarathimwo. Rekei tũciarĩre Ngai maciaro ihinda rĩrĩ twĩ muoyo ũyũ, tondũ mũndũ akarĩhwo wĩra wake. Bwana asifiwe. Asante sana mhubiri wetu wa siku ya leo. Mungu akubariki. Ni wakati wa matoleo tukiongozwa na Elder Mary. Mama Georgine, tupe pambio.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tunapojitayarisha kuletea Mungu wetu zaka na sadaka, tukuje tu na mpangilio mzuri na Mungu awabariki. Na siku ya Sunday nilishiriki kanisa la Kapsabet, pole Kapsabet, na nilitumwa na salamu. Mmezipokea? Karibuni. Tupewe pambio.
Asifiwe. Mũhunjia witũ auga onake nĩekwenda thimiti ciake cikorwo harĩa, na nĩatũhe thimiti haha. Ann, ũyũ nĩwe treasurer witũ wa mwako. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩa Mama Ngaru. Nĩ atũhunjĩria wega, ciugo ciatũhutia mũno, ciatũhutia mũno ngoro-inĩ citũ, ũhoro wa kwĩrigũrĩrwo nĩ Ngai, na twaririkania ũhoro wa kwaga gwĩka atĩa, kunungunika, si ndio? Nake auga ndegũthiĩ o ũguo, nĩ atũhe thimiti, ndiũĩ kana nĩ cigana thimiti icio.
Nĩ atũhe ciringi 3,000. Ngai wa muoyo amũrathime. Barikiwa sana na Mungu.
Thank you so much, Mama Ngaru. Twacokia ngatho na mbeca icio nĩ cioywo nĩ treasurer witũ wa mwako na nĩ kũruta wĩra ũcio wa rĩgĩrĩria, na Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku. Thank you so much. Nĩ tũĩ inyuĩ mũrĩ aitũ, mũrĩ aya Mũmbi, na Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Twĩna indo cia kwendia haha na nĩ tũkũhoya Bwana Migwi ũka nĩgetha